Mwanzoni nilikuwa karibu yako kwa sababu ya Kangi, lakini sasa nakupenda kwa dhati. Hasmith, ninachohitaji kutoka kwako, upendo wa kweli, upendo unaotoka moyoni, wenye uaminifu, heshima na kujali. Naomba unielewe, please.
Chum, na mimi moyo wangu ulianza kukupenda pia, lakini nilishindwa jinsi ya kukwambia. I love you.
I love you too.
Sikuwahi kutegemea kama tungefika siku hii ya leo.
Ni kweli dada, tumepitia maumivu, machozi na changamoto nyingi sana, lakini Mungu hakuwahi kutuacha hata siku moja. Leo hii tunatabasamu kwa sababu ya neema yake na moyo wetu wa kutokata tamaa.
Haya ndiyo maisha. Wakati mwingine hupita kwenye giza refu sana mpaka tukadhani hatutakuja kuona mwanga tena, lakini mwisho wake Mungu hutufungulia njia pale tulipokata tamaa. Muhimu ni kuamini na kuendelea kupambana.
Asmith, nimegundua kuwa moyo wako tayari umeshampenda Chumu. Ni kweli au si kweli?
Nisha, samahani kama nitakuwa nimeumiza moyo wako.
Usijali Asmith, wakati mwingine mapenzi ya kweli sio kumlazimisha mtu abaki kwako, bali ni kumuona umpendaye akiwa na furaha, hata kama furaha yake ipo upande mwingine.
Asante kwa kunielewa. Hakika wewe ni mtu mwenye moyo mkubwa sana.
Inafurahisha sana Smith. Hatimaye na wewe umeanza kupenda sasa. Maana ulikuwa kama embe pori. Halidondoki mpaka liive.
Acha utani basi Jela. Hebu kuwa serious basi. Ina maana unafananisha mimi na embe pori, sio?
Niwe serious? Kwa hiyo unaona mimi hapa nachekesha. Mimi nakwambia kitu cha kweli rafiki yangu. Unastahili pongezi kwa sababu sasa unaenda kuishi kama mwanaume wa kweli.
Haya bwana.
Kuanzia sasa nyumba na biashara zote zitakuwa katika usimamizi wako. Nataka uishi maisha mapya yenye amani, mafanikio.
Kweli kaka? Unamaanisha? Asante sana kakaangu kwa moyo wako mkubwa na kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Na hapa sitakuja kusahau wema wako maishani mwangu.
Usijali Asmiti, kitu pekee ninachokitaka kuona kwako ni ukiishi maisha bora yenye furaha, utulivu na mafanikio. Na nafikiri kesho nitasafiri, nitaelekea Oman, kwa sababu nilikuja hapa kwa ajili yako, ila sikutaka kusaidia mapema kabla sijajiridhisha, ili nijiridhishe kwamba ndio wewe mwenyewe ambaye na mzee. Ila baada ya kufanya uchunguzi wangu na kujiridhisha na kujua maisha yako, nikaona kabisa ni unastahili na ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa katika uangalizi wako. Nikutakia tu maisha mema.
Nadhani ni bora nimwache tu, maana hata nikimhukumu hakuna faida nitakayopata. Maisha yenyewe tayari yatampa majibu kulingana na masharti niliyompa. Kama atakosea na maisha yakaanza kumpiga, basi hiyo ndiyo itakuwa adhabu yake, na kama hatampiga basi hiyo itakuwa bahati yake mwenyewe.
Mapenzi ya Asmit na Chumu yawe ya furaha, amani pamoja na upendo milele daima.
Ni kweli kabisa. Naomba Mungu awalinde, awabariki na afanye mapenzi yenu yawe ya kudumu milele daima, bila kusababisha na changamoto yote ya maisha.
Asanteni sana. Leo nimeamini kuwa kila maumivu niliyopitia yalikuwa ni sehemu ya njia ya kunifikisha kwa mtu sahihi katika maisha yangu. Mungu alinipitisha kwenye magumu ili niweze kujifunza thamani ya upendo wa kweli, na mwisho wake nimempata Chumu. Nampenda sana.
Na mimi namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe. Nitakuwa upande wako katika kila hali, kwenye furaha hata kwenye changamoto.
Cheers.
Baada ya kupitia maumivu yote, vita, huzuni na changamoto nyingi, leo unaona nini mbele yako?
Naona mwanzo mpya, maisha yenye amani na watu wa kweli waliosimama na mimi, na kila sababu ya kutokata tamaa tena.
Basi safari yetu haikuwa bure.
Hapana, kila machozi tuliolia leo yamegeuka kuwa na nguvu na furaha.